Advanced homophones in Swahili. Advanced homophones in Swahili. VITATE. VITATE. Homophones are words which sound the same during pronunciation but often have different spellings and different meanings. Homophones are words which sound the same during pronunciation but often have different spellings and meanings. VITATE ni maneno yanayotatanisha kimatamshi, lakini aghalabu huendelezwa tofauti na pia huwa na maana tofauti. VITATE ni maneno yanayotatanisha kimatamshi, lakini aghalabu huendelezwa tofauti na pia huwa na maana tofauti. Examples: mifano ya VITATE katika Kiswahili. Mifano ya VITATE katika Kiswahili. Number 1, shindano na sindano. Shindano na sindano. Shindano ni makabiliano baina ya watu wawili au zaidi ili kutambua atakayeongoza. Shindano ni makabiliano baina ya watu wawili au zaidi ili kutambua atakayeongoza. Sindano ni kifaa cha kushonea nguo. Sindano ni kifaa cha kushonea nguo. Shindano in English is competition, while sindano in English is a needle. A needle. Number 2, shinda na shida. Shinda na shida. Shinda ni kuongoza katika mashindano. Shinda ni kuongoza katika mashindano. Ilhali shida ni tatizo au tabu. Shida ni tatizo au tabu. Shinda in English is to win. To win. While shida in English is problem or trouble. Problem or trouble. Number 3, fahali na fahari. Fahali na fahari. Fahali ni ng'ombe wa kiume. Fahali ni ng'ombe wa kiume. Ilhali fahari ni kujivunia. Fahari ni kujivunia. Fahali in English is a bull. A bull. While fahari in English is pride. Number 4, tua na dua. Tua na dua. Tua ni kushuka kutoka angani au kuweka kitu kama mzigo chini. Tua ni kushuka kutoka angani au kuweka kitu kama mzigo chini. Ilhali dua ni maombi. Dua ni maombi. Tua in English is to land. Tua in English is to land or to put down, or to put down. While dua in English is prayer. Dua in English is prayer. Number 5, tata na dada. Tata na dada. Tata ni hali isiyoeleweka. Tata ni hali isiyoeleweka. Ilhali dada ni ndugu wa kike. Dada ni ndugu wa kike. Tata in English is something incomprehensible. Incomprehensible. While dada in English is sister. Sister. Number 6, haba na hapa. Haba na hapa. Haba ni kisicho kingi. Haba ni kisicho kingi. Ilhali hapa ni mahali karibu. Hapa ni mahali karibu. Haba in English is few. Haba in English is few. While hapa in English is here. While hapa in English is here. Number 7, ndoa, doa na toa. Ndoa, doa na toa. Ndoa ni kuungana kwa watu wawili na kuishi pamoja kama mume na mke. Doa ni kuungana kwa watu wawili na kuishi pamoja kama mume na mke. Ilhali doa ni alama ya uchafu. Doa ni alama ya uchafu. Na toa ni kuondoa kitu mahali. Toa ni kuondoa kitu mahali.
Ndoa in English is marriage. Ndoa in English is marriage. Doa is a mark of dirt. Doa is a mark of dirt. And toa is to remove. Toa is to remove. Number 8, baba na papa. Baba na papa. Baba ni mzazi wa kiume. Baba ni mzazi wa kiume. Ilhali papa ni mnyama wa baharini. Papa ni mnyama wa baharini. Baba in English is father. Baba in English is father, while papa in English is shark. While papa in English is shark. Number 9, ngoma na goma. Ngoma na goma. Ngoma ni ala ya muziki. Ngoma ni ala ya muziki. Ilhali goma ni kuacha kufanya kazi. Goma ni kuacha kufanya kazi. Ngoma in English is called a drum. Ngoma in English is a drum, while goma in English is to strike. Goma in English is to strike. Number 10, faa na vaa. Faa na vaa. Faa ni kitu kinachostahili. Faa ni kitu kinachostahili. Ilhali vaa ni kuweka nguo juu ya mwili. Vaa ni kuweka nguo juu ya mwili. Faa in English is something worthy. Something worthy. While vaa in English is to wear clothes. Number 11, fua na vua. Fua na vua. Fua ni kuosha nguo. Fua ni kuosha nguo, ilhali vua ni kushika samaki kutoka majini au kutoa nguo. Vua ni kushika samaki kutoka majini au kutoa nguo. Fua in English is to wash clothes. Fua in English is to wash clothes, while vua in English is to go fishing or to undress. To go fishing or to undress. Number 12, pinga na piga. Pinga na piga. Pinga ni kutokubaliana. Pinga ni kutokubaliana. Ilhali piga ni kuchapa au kugonga. Piga ni kuchapa au kugonga. Pinga in English is to object something. To object something. While piga in English is to hit or to beat. Piga in English is to hit or to beat.